Karibu tena, karibu tena ujifunze namna gani ya kutengeneza Android application kwa kutumia Sketchware. Sasa nisema leo tukirejea tutakuja kujifunza namna gani ya kuvalidate taarifa zinazoingizwa na mtumiaji, umeona, asije akatuma taarifa ambazo ni tupu, yani asitume taarifa empty. Umeona sasa, mfano ukiingia kwenye hii application hapa, ukifungua taarifa ninazozizungumzia sasa ni hizi zinazojazwa hapa. Umeona kuna taarifa zinazojazwa hapa. Sasa ukija ukaangalia hizi taarifa zinazojazwa hapa hapa, kama mfano tukibonyeza hii button hapa, utaona zile nani hapa, zile text view zilizokuwa hapa zimepotea. Manake hapo, manake imekubali kutuma nini? Kutuma taarifa. Manake hapa kama ni kwenye database, manake inaonyesha kwamba umetuma taarifa, lakini zile taarifa ni nini? Ni empty, ni taarifa tupu, hazina kitu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona hizi text view zilizokuwa hapa zimepotea. Maana kwamba tumetuma taarifa, lakini taarifa zetu tulizotuma ni tupu. Sasa mfano tuweke taarifa, tujaze hapa. Tukibonyeza button utaona imeonekanika hii tuliyoweka hapa. Sasa mfano wewe unakusanya taarifa za user wako na zile taarifa ni za muhimu kwamba unataka user azijaze zote. Umeona? Azijaze taarifa zote. Tunafanyaje sasa kwamba user asitume taarifa, yani asizitume taarifa zake kama hajajaza taarifa zote? Manake user anapobonyeza hii button hapa, imgomee kutuma ujumbe mpaka taarifa zote awe amejaza. Umeona? Ndio tunachojifunza leo. Yaani taarifa zote awe mfanyaje? Awe amejaza, ndio hizi taarifa zije zionekane huku. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye kujifunza hiyo njia. Sasa usisahau kusubscribe, kulike, comment, pia zaidi ni kushare. Share na wanaohitaji kujifunza, share, wape elimu umechojifunza wewe, waelekeze. Umeona? Wote wanafunzi, umeona? Kwa hiyo wote tunajifunza, kwa hiyo ni vizuri ukashare na mwenzio. Yes. Kwa hiyo utaingia kwenye Sketchware yako hapa. Ukishaingia kwenye Sketchware itafunguka namna hiyo. Kwanza tuanze na hii image. Mfano hii image na hii tuziweke zikae sehemu moja. Umeona? Hii tuitoe kwanza, tuishushe hapa chini. Utaona zimekaa hivyo. Mimi nataka zikae zote kwenye ulalo. Utachukua hii linear horizontal hii hapa, utaichukua, utaiweka hapa juu. Utaona nimeweka hapa. Kwa hiyo vitu ninavyopanga hapa vitakuwa, utachukua linear vertical, utakuja utaiweka hapa. Kwa sababu gani tumechukua vertical? Ukichukua horizontal, horizontal inazingua sometime, umeona? Inalala hivyo. Na sisi hatutaki hiyo ya kulala. Kwa sababu gani? Hii linear ya hapa chini ni horizontal. Kwa hiyo juu haitakiwi weka horizontal. Kwa hiyo utachukua na hii ni vertical na hii ni vertical. Kwa hiyo hizi hapa ndo tunazitumia sasa. Kwa hiyo hii ya kwanza hiyo unaona nimegusa, nitakiwa uweke weight ya moja. Weight iwe moja hapa hivi. Umeona? Baada ya hapo utaona imekaa hivi. Hii moja imekuja huku, hii nyingine imekuja hivi. Kwa hiyo image moja, yani picha ya kwanza itakaa hapa, picha nyingine itakaa huku. Kwa hiyo tutaweka mfano hii utaiweka kwenye hii hapa. Utaiweka hapa, umeona? Alafu hii utaiweka hapa. Kwa hapo ndo nilikuwa nataka nikuelekeze hicho kitu. Haya, tuendelee na tunachojifunza. Utakuja kwenye button yako hapa, utabonyeza, utakuja kwenye event au utakuja hapa kwenye event hapa juu. Kisha kuja kwenye event hapa juu, utakuja kwenye view. Kuja kwenye view hapa, utakuja kwenye button. Sasa nimekwambia na jifunza kuvalidate taarifa kwamba user asitume taarifa tupu. Sasa unaona mwanzo tuliweka hivi. Sasa tunakuja kutoa mfumo, tunakuja kuongeza mfumo mwingine. Utabonyeza kwenye button yako hii hapa, utakuja kwenye nani? Utakuja kwenye hapa kwenye control. Maana yake tunachukua block ya kucontrol hicho kitu kwamba tuna control taarifa za huyo user. Umeona? Tuna control taarifa za huyo user, huyo mtumiaji. Sasa unaingia na control. Kwenye control utachukua block hii inaitwa if then either. Umeona? If then error. Umeona? Either. Alafu utakuja kwenye operator hapa. Umeona? Kwa hiyo umeona tumeingia kwenye makundi mawili. Kwa haya naita kama makundi, yani hii variable kundi, hii list kundi, hii list kundi. Kwa nini mimi napenda kuyaita makundi? Kwa sababu hii ni kundi limebeba block za variable, hili ni kundi la list limebeba block za list, hili ni kundi la control limebeba block za kucontrol, hili ni kundi la operator limebeba block za operator. Umeona? Kwa hiyo za kufanya operation mbalimbali katika nani. Hili ni group la math limebeba block za mathematics, zile block sijui za kugawanya, kuzidisha, sijui nini nini, zote zipo hapa. Hili ni group la file limebeba block zile za mfano ku upload image, ku upload sijui photo nini, ku upload mafaili hapa. Sasa sisi tutaingia kwenye operator. Kwenye operator tutachukua block hii hii hapa, hii ambayo ndio hii imeandikwa equal. Umeona sasa equal.
Utaiweka hapa juu ya hii. Umeona kwamba hii block ya chini hii imeandikwa if then, maana yake hii kazi yake ni kukubali na kukataa. Kwamba ikiwa ndio, umeona? Ikiwa ndio, mfano ikiwa hapa sasa kwenye haka ka box haka kati yala, mfano tuseme tuchukulie tumeweka jina la Juma. Umeona? Sasa ikiwa ni Juma, then kitokee nini? Ikiwa ni Juma basi iwe ni kweli, maana yake kwenye huu wazi unaona hapa kati hapa itaandikwa, yani tutaandika, tutaweka kodi ambazo ni zitaonyesha kuwa ni kweli, lakini ikiwa sio sasa basi itokee kwamba sio kweli. Umeona? Kwa hii hapa inabeba ni kweli ama si kweli, si kweli. Kwa sisi tutaweka hii hapa block hapa juu. Umeona? Hapa tutaweka hapa, tutachukua hii hapa, tutaikopi hii hapa block au hii hapa. Tutaanzia na hizi za chini hapa. Tutachukua hii utaikopi. Umeona tumeweka copy. Maana yake nimechukua hii ndio hii, nimekopi. Utaona hizi zipo mbili hapa zimebebana, hii na hii. Umeona? Kwa zimebebana. Kwa hii utakuja tuweka hapa mwanzo. Umeona kwamba ikiwa hii edit text phone iko tu empty, maana yake hapa unaona papo wazi hapa. Maana yake ni hii, maana yake ni empty. Papo wazi, maana yake if hii text edit phone iko tu empty, maana yake ni tupu. Then kitu gani kitokee? Utakuja kwenye view sasa, utakuja hapa kwenye view hapa. Kuna block ambayo kazi yake hiyo ni kuonyesha nani error message ile ya error kwamba kitu hichi ni cha lazima. Utaona hii block hapa. Unaona hii block hii? Edit text show error. Umeona? Utakuja utaweka hapa. Alafu na copy block haka ka block hapo hapa juu. Haka unakuja nakaweka hapa. Umeona? Nakaweka hapo, au unabonyeza hilo tundu unaliona hapa, hili tundu hapa unalibonyeza hapo, unachagua hapa hivyo. Kwa hiyo mimi naweka hivi tu kwa ajili ya ufanisi fulani tu hivi, lakini vyote ni sawa. Kwa hiyo afu hapa sasa unaandika ujumbe kwamba namba ni lazima. Mfano jaza namba ya simu. Hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza kudefine nani ya kwanza, alafu unakuja sasa hii ndio unakuja unaichukua. Umeona? Unaiweka hapa. Umeona? Naiweka hapa. Sasa kwa nini siweki size? Kuna kitu nataka nikuelekeze. Hii naiweka hapa. Mfano sasa kama form yako ina user kutuma taarifa moja tu, mfano kutuma tu namba ya simu, utaiweka hapa hivi. Umeona? Utaiweka hapa. Lakini kama sio user tu kutuma nani namba ya simu au kutuma yani mfano au username peke yake, kama ni username peke yake, au mfano pale kwenye kuchange password nakwambia weka email pale, weka email, maana yake ile form inakuwa na kibox kimoja tu cha email, maana yake utaweka hivi. Sasa mimi siweki hivi, nataka nikuelekeze kitu ninachoenda kufanya hapa. Hii utaitoa kwanza, utaicopy hii block. Utaicopy, utaiweka hapa. Umeona? Hapa sasa utatoa hizi block za hapa, utazifuta sababu hizi hazitakiwi zijirudie. Alafu utakuja utachukua hii ya pili hapa, utaicopy, ndio utakuja kuiweka hapa. Na hiyo utaicopy, utakuja kuiweka hapa. Umeona? Ikiwa ni empty then show error hapo. Alafu hapa tutabadilisha error kwamba hapa tutaandika namba sign, jaza namba sign hivi. Namba sign hivi. Umeona? Alafu hii block sasa hii utaiweka hapa. Umeona nimeweka hapa. Nimeweka hapa. Nadhani hapo umeelewa nimeweka. Kwa hiyo nimeweka, yaani unachukua hii block unakuja naye unaiweka hapa. Sasa unaichukua tena unaicopy, kisha copy hii tena utakuja utaiweka hapa. Umeona? Lakini utaibadilishia hizi block za hapa. Kwa hiyo hapo umeshaelewa ninavyozipanga, afu hapo unabadilisha maelezo haya hapa. Utaandika mfano hapa number sign number decimal. Jaza number sign number decimal. Hivi. Haya, utaendelea kuweka hivyo pote hadi ukamilika. Nilistopisha ili video isiwe ndefu. Sasa ukija ukaangalia hapa ndio vile vile nilivyokuwa nakuelekeza kama umekariri pale mwanzo. Ukija ukaangalia hapa, so unaona hii. Unaona hii. Kwa hiyo hii unaiweka hapa. Umeona? Nistopisha ili nipange ili zisikuchanganye. Unaona? Hii unakuja na yenyewe unaiweka hapa juu. Umeona? Hii unaiweka hapa. Umeona? Hii. Umeona? Hii na yenyewe unakuja unaiweka hapa juu. Umeona? Na hii unakuja unaiweka hapa juu. Kwa nimekufafanulia hapo ili nisikuache kwa sababu nili nani? Nistopisha ili nizipange tusichukue muda mrefu. Sionekane video ndefu. Sasa baada ya hapo sasa hizi block sasa hizi hapa juu hizi. Hizi block za hapa juu ndio nazichukua zote na kuja kuziweka hapa.
Hapa. Unazichukua unaziweka hapa hivi. Alafu ndio unaweka hapa. Maana yake ikiwa namba hii hapa phone ni tupu, basi itoe ujumbe huu hapa. Either ikiwa namba ya nani hapo ni tupu, basi hii namba sign ni tupu, itoe ujumbe kwamba jaza namba sign. Umeona? Hii tena ikiwa ni tupu iandike jaza namba sign namba decimal. Ikiwa hii hapa ni tupu ya password, iandike jaza password. Umeona? Ikiwa hii hapa ni tupu ya nani ya decimal, itakwambia jaza namba decimal. Umeona? Ikiwa hii hapa ya text ni tupu, itakwambia jaza maelezo. Umeona? Either umeona kwamba ikiwa vyote sivyo, basi hizi taarifa zote hapa zifanyeje? Zionekane. Sasa kija kwa mfano tufungue hapa kwenye tuangalie kodi zimevyokaa. Utaona kwamba kodi zimekaa muundo huu hapa. Umeona? Kwa hiyo wale wana kodi wanatumia kukodi, maana yake kodi zao zitakuwa zimekaa kama hivi. Umeona? Sasa sisi tumerahisishiwa hapa, tunatumia nini? Tunatumia block, lakini kama ungekuwa unatumia kodi ungekuwa unaandika namna hii hapa. Sasa hapo tutatoka, tutarudi nyuma. Umeona? Utabonyeza save, alafu utarun application yako. Sasa kuna kitu nataka nikuelekeze hapa. Mfano, unaweza usitumie huo ujumbe hapo. Unaweza usitumie huo ujumbe huu. Usitumie hivi. Ukaja ukatumia nani block nyingine hapo, utaingia hapa. Utaingia kwenye component. Kwa component hapa utachukua hii block inaitwa toast. Umeona? Na yenyewe ni ya kuonyesha ujumbe. Umeona? Tufanye tutoe hii kwenye maelezo. Kwenye maelezo hapa tutumie toast. Umeona kwamba kwenye toast hautoweka hii block, maana yake itakuwa yenyewe tu, afu hapa utaandika jaza maelezo. Nataka uone tofauti ya toast na nani na hiyo hapo. Utaandika jaza maelezo. Maelezo. Utabonyeza save. Ukishabonyeza save, utarudi nyuma, utabonyeza hapo kwenye kusave tena, alafu utarun application yako. Baada hapo utainstall. Utainstall. Baada ya kuinstall hapo utaifungua. Umeona? Umeona ile image zimekaa hivi. Umeona? Sasa na nilikuelekeza kwamba hii nafasi iliyopo huku inaitwa padding. Usisahau kwenye video iliyopita nilikufundisha, nafikiri ni tutorial ya kwanza ile, hii nafasi huku inaitwa padding. Hii nafasi za wazi huku nyuma huku inaitwa padding. Kwa hiyo hapa kuna padding ya 8 hapa. Hapa kuna padding ya 8. Sasa hapa utaona padding imekuwa kubwa sababu gani? Hapa kuna ile linear nyingine tuliyoweka hapa kama background imebeba hizi image. Umeona? Kuna ile linear tuliyoweka hapa kama background imebeba hizi image na yenyewe ina padding ya 8, ndio maana unaona hizi image zimekuwa hivi, zimeingia ndani kwa sababu zipo kwenye padding jumla ya unapiga 8 jumlisha 8 hapo, maana yake ni 18. 18 16 kama hesabu. Haya. Sasa tuje tu bonyeze hapo kwenye button. Nataka nikuonyeshe tofauti ya ule ujumbe toast na ile tuliotumia nani huko juu. Ukibonyeza utaona inakuandikia hivi. Maana yake hapa imegoma kutuma taarifa. Unaona hata hizi text hapa hazijabadilika. Kwa sababu gani hazijabadilika? Hatujajaza chochote. Kwa hiyo haziwezi zikabadilika hapa. Hapa haziwezi zikaondoka sababu hapa hatujajaza chochote. Na hapa unaona ujumbe umekuja hapa nakwambia jaza namba ya simu. Umeona? Hatujaze mfano hivi. Haya, tuje tubonyeze tena hapo. Ukibonyeza itakuletea tena hii hapa ujumbe. Utaona tena hapa hapajabadilika. Kwa hapo bado wanakulazimisha tu fanyaje ujaze. Ukija ukibonyeza kaka icon hapa katakuwa kama kupa maelekezo. Umeona? Jaza namba sign. Kwa hiyo utajaza namba sign. Umeona? Baada hapo ukija ukibonyeza tena button hapa utaona tena ujumbe tena umefanyaje, umekuja. Ukija ujumbe ukiutazama nakwambia jaza namba, umeona? Sign namba decimal. Ukija ukaijaza, ukibonyeza okay, bado tu inakuletea. Umeona kwamba inakulazimu ili kuonyesha taarifa hapa, ili kuzituma hizo taarifa zako kwenye mfumo ni lazima taarifa zote zijazwe. Kwa hiyo ukiangalia hapa itakwambia jaza password, utajaza. Umeona? Ukijaza, ukibonyeza bado inakwambia jaza na hapa hujajaza. Umeona? Ujaze nini tena? Umeona? Ukibonyeza hapa itakwambia jaza namba decimal, utajaza. Umeona? Ukibonyeza okay itakuletea ujumbe jaza maelezo. Sasa ujumbe hapa chini ndio ule tumeweka pale, inaitwa toast. Umeona? Toast badala ya ule ujumbe kama ule ulikuwa unaonekana hapo mwanzo. Umeona? Nataka tumia huu jaza maelezo. Anakuja kwa ujumbe hapo ka toast kanakuja na kupotea. Jaza maelezo. Kwa hiyo ukijaza au maelezo, alafu ukija kubonyeza okay, utaona imetokea. Kwa hiyo hapo mambo ni good. Yes. Sasa tukutane katika tutorial inayofuata, tutaelekeza matumizi ya switch. Sasa hizo images sijazitoa kwa sababu gani? Nataka tuzitumie kwenye matumizi ya switch na checkbox.
Umeona? Mfano kuna switch, mtu anapobonyeza ile switch kuiweka on au off, on au off. Umeona? Kuweka switch on au off. Maana yake kuweka on tunataka image isionekane, ipotee. Pap. Akiweka off image hii ionekane. Yes. Umeona? Pia tutakuja kujifunza tena kwenye hiyo tutorial kwamba mtu anapoweka switch on hii image ionekane, umeona? Alafu hii hapa ipotee. Alafu mtu anapokuja kuweka switch off, umeona? Hii hapa image ipotee, hii ionekane. Lakini ikiwa on hii ionekane, hii ipotee hivyo.